Kwa mengi aliyonitendea, kwa sababu swala la uchumi kwangu ilikuwa inanisumbua sana, ilikuwa inanipiga vita sana.
Ndio.
Nikifika pale kazini nakaa tu kama siwezi kufanya biashara yoyote. Mwenzangu anafanya kazi, mimi nakaa, nafika jioni narudi, nakaa mpaka wiki. Saa ingine nafanya kazi moja tu basi. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, nimeona neema kubwa sana katika madhabahu hii.
Wow.
Kweli nimefunguliwa mpaka huduma ambayo iko ndani yangu, namshukuru Mungu inatenda kazi.
Uchumi umekuwaje?
Uchumi wangu ni mzuri sana.
Wow, ongeza makofi.
Na jingine mama uliombea kuhusu fedha za kigeni.
Ndio.
Namshukuru Mungu nilipata $5 kama zawadi.
Ya. Jamani kanisa, acheni wivu. Piga makofi tuliombea pesa za kigeni. Wangapi wanakumbuka? Umepata dola ngapi?
$5 nimepewa kama zawadi ya kazi niliyoifanya.
Wow, utapata na dola 100 na kanisa liseme na amen, na wewe pokea hizo dola. Amen.
Sana sana nilikuwa nikiomba Mungu, nikimwambia Mungu kama mtumishi wako Aneti alipona ule ugonjwa akashuhudia, na mimi kupitia uchumi wangu ndivyo nitakapopona, nitakaposhuhudia kama yanavyoshuhudia. Namshukuru Mungu kwa haya yote aliyonitendea.